Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado comment za watu ni nyingi kwenye hii video bwana ya Hamisa akiwa anafundwa, anapewa msuli hapo, anaambiwa bwana muda wote anatakiwa awe lelelelelele, kitu ambacho kimewashtua sana wanayanga na kuona kama mchezaji wao anaenda kufa kimpila. Kwa sababu Kungwi anasema bwana muda wote anatakiwa kiumane. Bwana muda wote anatakiwa kiumane. Kwa hivyo muda wote anapokuwa nyumbani anatakiwa awe na msuri ili popote anapokutana tu na Hamisa basi kinaumana. Sasa watu wa Yanga wanasema aisee, hii mchezaji wetu anaenda kufa kimpira. Yakasa kwamba kazi ya msuri ndo hiyo anti. By the way, tuangalie jamani hiyo video.
Like yeye ni superstar, lakini yeye kwa Hamisa ni mume. Hamisa, sijui nani atanishikia hizi mic. Hichi ni kitezo mwari wangu. Tumeongea vingi sana lakini sitavizungumza hapa mbele za watu. Lakini hivi nataka nikukabidhi kwa heshima na taadhima. Huu msuli huu, unauona? Nilikwambia maana yake. Bwana anatakiwa kuwa lele lele all the time, eh? You get my point? You get? I get. Na anatakiwa awe lele lele all the time. Sawa? Mpe mume wako mahaba. Sio mahaba, mahaba. Mahaba. Na kukabidhi Hamisa. Mambo ya kuvaa boxer, mambo ya kuvaa bukta, mambo ya kuvaa suruali, mambo ya kuvaa pajama, I don't want this one all the time. Anatakiwa kuwa like yeye ni superstar, lakini yeye kwa Hamisa ni mume. Hamisa, sijui nani atanishikia hizi mic. Hichi ni kitezo mwari wangu. Tumeongea vingi sana lakini sitavizungumza hapa mbele za watu. Lakini hivi nataka nikukabidhi kwa heshima na taadhima. Huu msuli huu, unauona? Nilikwambia maana yake. Bwana anatakiwa kuwa lele lele all the time, eh? You get my point? You get? I get. Na anatakiwa awe lele lele all the time. Sawa? Mpe mume wako mahaba. Sio mahaba, mahaba. Mahaba. Na kukabidhi Hamisa. Mambo ya kuvaa boxer, mambo ya kuvaa bukta, mambo ya kuvaa suruali, mambo ya kuvaa pajama, I don't want this one all the time. Anatakiwa kuwa
Ya sawa kwamba kazi ya msuli ndo hiyo anti. Anytime kwamba kazi ya msuli ndo hiyo anti. Anytime Aziz Ki kwamba anytime Mr. Aziz Ki, kazi kwako Mrs. Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba mambo ya pwani, kumbe msuli kazi yake ndo hiyo, lelelelele muda wote. Dahari dahari all the time. Akasema kwamba tuwakilishe misa wetu mpaka Ki abadili uraia. Yaweza kwamba Yanga kwisha habari yetu aisee. Mambo ni lelelele au ndugu wangu. Akiwa lelelele anatakiwa uwanjani ashindwe kazi. Yakasema kwamba nilijua mama yake Priscilla aisee, mama yake mke wa Jux. Kwa sababu kwamba kungwi la kishua sema bwana anatakiwa kuwa lelelele. All the time. Mambo ya boxer bukta I don't want. Nye Aziz Ki kafika kama mwizi kampata. Moyo kashaibiwa na Hamisa Mobetto. Allah awape ndoa ya masikilizano. Kwa sababu kwamba shemeji awe lelelele, anasema si Tutamkosa jamani, msimfanyie hivyo. Anasema kwamba Yanga bado tunamtaka Aziz Ki. Yakasema kwamba alichonifurahisha huyu mwanamke hakuwa anachukua kwamba hakuwa anachukua utoporo mpaka akaingiza go. Anasema hongera mwaya. Ana maana gani hapa? Huyu akasema pia kwamba warigigego jamani, wafundwa wacheka. Huyu akaja akasema lelelelele, nitamnunulia mume wangu aise. Huyu akasema kwamba mambo haya. Huyu akasema pia kwamba Yanga mtakoma aise. Correction somo unaitwa Msuri na sio Msuli. Huyu akasema pia kwamba somo fanya kazi yako mama, Yanga wataisoma namba. Kwa sababu kwamba uwanjani atabanwa huyo ulelelelele wake. Sasa kwamba Yanga kuisha bali yao. Aziz Ki akiingia uwanjani anatetemeka miguu, msishangae. Kashapewa msuli wa lelelelelele. Kwa sababu kwamba kwa nyie msioelewa kazi ya msuri mmeelewa sasa. Yaani huyu ni kungwi wangu kabisa siku naolewa. Anasema na mpaka leo mume wangu mambo lelelelele hainaga mbambamba, yani raha sana. Anajiita Kidoti Brighton. So anasema kwamba yeye pia kipindi anaolewa kwaga mambo lelelelele, muda wote kinaumana, muda wote kinachapwa. Yakasema pia kwamba somo umesahau na Singland. Yakasema kwamba somo zero hujiamini. Aziz Ki anayo Yanga kwisha habari. Yakasema pia kwamba hayo ndo mavazi ya Waarabu. Yakasema kwamba kipya gani asichokijua huyo jamani, eti anafundwa. Yanga mwakani kwamba Yanga mwakani wanamrudisha Aziz Ki kwao. Mambo ya lelelelele mpira tuchezaje. Yakasema kwamba Aziz Ki mpira ndo basi tena, anatakiwa awe lelelelele all the time. Vitoto vina kwamba vitoto vinatoaga hivi hatari. Anasema usione hiyo magauni. Yakasema kwamba yeye Hamisa anatakiwa akufundishe wewe. Anasema kwamba hakuna asilolijua Mama Dairan. Unaweza kuolewa hata ndoa tatu na zote ukawekwa ndani na ukafundwa. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo somo atakuwa kolo. Hivi anajua tunavyomtegemea mwenzie kweli? Huyu akaja akasema ndani dunia ya leo vyatolewa nje, kwa sababu kwamba kuna watu kibao walikuwa hawajui wamefaidika hapo. Angalia comment, sio kila mtu anapata masomo haya. Ukiingia kwenye ndoa kuna wengine hawajui maana yake. Kwa sababu kwamba kambini ataenda kweli? Yakasema kwamba ataenda na msuri. Sema kwamba kashaambiwa muda wote awe lelelele. Kwa sababu kuna deki. Kwa sababu kwamba kwani Hamisa ni mgeni jamani kwenye hayo mambo? Kaeka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ni msisitizo tu lelelelele all the time. Kwa sababu kwamba kuna mtu moyo ushapita huko lelelelele tena. Kwa sababu kwamba unaweza ukawa bingwa wa kudanga halafu hujui mambo ya ndani. Kwa sababu kwamba Mungu wangu atafunga tena magoli kweli mtoto wa watu. Huyu akaja akasema kwamba kwani mpaka asifunge magoli? Kwamba kwa nini mpaka asifunge magoli? Kwani yeye ni mchezaji wa kwanza kuoa? Kwa sababu kwamba mbona jana akafunga vizuri sana na mbona wengine wameoa na wanafunga magoli? Kwa sababu kwamba wewe naye unaboa. Kwa hiyo tusitanie kisa wewe. Sema kwamba na miasira yako hiyo peleka huko, usinichoshe mie. Kwa sababu kwamba natania jamani, mbona mpo serious hivyo? Kila kitu kama mazishi. Anasema kwamba hebu jifunzeni kuelewa vitu, punguzeni kukaza fuvu. Huyu akasema kwamba mambo ya lelelele mtatumalizia uroto kwa kijana wetu bwana. Huyu akasema pia kwamba mbona watu wa Yanga amechukia sana, kwa sababu kwamba hawana lengo zuri hawa, nataka kutuharibia kijana wetu. Kwa sababu kwamba ambavyo sipendi misuri Yakasema kwamba kama mimi yani siipendi, kwa sababu kwamba timu mikorogo imekutana. Kwa sababu kwamba wewe huyo somo hapaki mkorogo, makeup tu ndo zimefanya aonekane hivyo, ila ni mzuri balaa.